Shoga yangu umedamshi so poa. Ah, hiyo blouse naitaka.
Kawaida yangu. Na lolote. Mbona mmegwaduka hivi?
Tumegwaduka tunakuja nyumbani kwako.
Leo mume wangu yupo mtanisaga.
Hayo maba ameanza lini shoga yangu? Ngoja nikuangalie vizuri kwanza.
Yameanza leo?
Naona
Ni Mungu tu wa elimu.
Mahaba jamani.
Halo.
Halo dada.
Niambie mdogo wangu. Eh? Mimi niko nyumbani. Afu nikuonyeshe saa unakuja. Nakuja, nachukua boda chapu nakuja. Sasa hivi hapo utaniona. Mdogo wangu nakuja. Yaani nabadilisha nguo tu. Yaani hapa nimevaa dera naenda kubadilisha nguo tu nakuja hapo. Sasa hivi. Hapo.
Mbona ulikaa kimya? Umesahau kama leo ndio siku yetu ya kwenda huko?
We. Kwanza tena umenikumbusha. Mdogo wangu. Yaani sasa hivi nampenda shemeji yako vibaya mno. Yaani hilo swala sitaki hata kulisikia. Naomba tu tuende kwa mganga, yaani aliailishe hilo swala.
Shaanza kumpenda? Kosa kwenda kwa mganga inakuwaje?
Naomba tu tuende kwa mganga, yaani aliailishe hilo swala.
Lakini dada, nilisema mimi utakuja kuniruka.
Yaani mdogo wangu, kwanza naona kama tunachelewa.
Tunachelewa?
Leo ndo siku ya 29 afu
29 kwa sababu tumechelewa, mimi sikuelewi tunafanya nini?
tunaenda kumwambia badilishe yale manani yake. Mimi hata sielewi.
Dada. Kwa tena kubadilika tena?
Mdogo wangu twende. Yaani naona kama tunachelewa. Hebu nyanyuka basi. Yaani niko serious unajua?
Haya twende, haina shida.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Nadhani leo ndo siku yetu ambayo umeona majibu ambayo kwa kazi nilikupa masharti nilikupa vipi? Unatekeleza?
Nimetekeleza mganga.
Lakini nini? Kwa sababu hapo sitaki ulakini. Jibu ujibu umefanya basi. Na dawa yangu unajua nishafanya kazi.
Lakini mganga, mimi nampenda kweli mume wangu na sitaki afe kabisa. Na ndio maana nimerudi kwako unisaidie.
Lakini mimi dawa nikishafanya dawa waga hairudi nyuma. Nikifanya nimefanya. Nadhani unanijua.
Ndio.
Sasa kwa nini unaletea mtu ambaye ninafanya dawa anakuja ananilaumu hapa anatolea machozi?
Hapana mganga, anampenda mumewe.
Hapana mganga, na ndio maana nimekuja kwako mganga. Unisaidie, sitaki mume wangu afe kabisa mganga.
Dawa nishafanya. Dawa nishafanya na dawa nilofanya mimi siwezi tena kuizuia.
Mganga, yani fanya lolote ili mume wangu tu asiweze kufa. Nitakupa, yani nitalipa gharama yoyote utakayoniambia.
Shida sio gharama. Shida jinsi nilivyokuwa nataka mwanzo na jinsi nilivyokuwa masharti ambayo nilitaka mimi wapate na umeyafuata, na ndio jinsi mumeo kesho ndo atapokufa.
Sio mdogo wangu, ongea naye basi.
Msaidie tu, msamehe. Sijawahi kufanya kazi yako vibaya. Ndio kwanza hii dadangu tukakosea. Anampenda mumewe.
Mganga nisaidie. Yaani tena nimekuja na kiasi chako chote kile ulichoniambia nije nacho. Hichi hapa mganga, naomba unisaidie. Nisaidie tu mume wangu.
Zimetimia.
Yaani kila kitu kiko humo.
Sawa. Haya ndo malipo umelipa kwa sababu ya kumuua mumeo. Ukimya wako wewe umeonyesha dhahiri kabisa kwamba huyu uliyemleta mteja kidogo atakuwa ana matatizo, si ndio? Kwa sababu inawezekana niletee mteja afu tena anibadilikie katika kingi changu. Inaingia akilini hiyo? Sasa kwa ninafanya kazi yangu ya kujaribu huyo mwanangu.
Sio kubadilikia. Anampenda mumewe.
Wakati mwanzo kuja na support kumleta hapa ili mumeo au ni mume mumeo.
Hapana, naomba msaidie tu.
Mganga, ndio maana tumerudi kwako. Sina sehemu nyingine ya kwenda. Naomba unisaidie.
Nisikilize kwa makini sana. Msaada wangu naokupa ni huu mmoja tu.
Ndio.
Tumeelewana? Nadhani natoka hapa leo leo.
Ndio.
Nataka jioni ya leo uje na mumeo hapa.
Yaani kuhusu hilo mganga hamna shida.
Na mumeo anatakiwa umwambie ukweli, kisha uje naye hapa kwangu.
Nitamwambia kila kitu ile mama, yaani ili mradi tu mume wangu asife.
Nadhani tumeelewana. Mchukuane hapa, mwende jioni mida ya saa 10 mje hapa na huyu mume wako.
Sawa, nimekuelewa. Tarudi.
Tumeelewana?
Ndio mganga. Mbona niangalia hivyo?
Vipi? Una nini?
Hamna.
Sijazoea kuona uko hivyo, sawa? Sasa ninapokuuliza unaposema hamna, na niambie.
Naomba unisamehe.
Keti. Sikia. Mimi na wewe tumepitia changamoto nyingi sana.
Najua.
Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na jambo kubwa zaidi ya changamoto tulizopitia. Niambie chochote kile. Niko tayari kukusikiliza, sawa?
Naomba unisamehe sana mume wangu.
Keti. Hebu sogea. Haya, niambie na nini?
Mimi sikuwa nakupenda kweli. Haya mapenzi ninayokuonyesha. Ni masharti niliyopewa na mganga.
Sijakuelewa. Yaani sijakuelewa. Mapenzi unayonipa ni masharti ya mganga? Kwa nini? Na kwa nini iwe hivyo?
Mimi nilitaka tuachane, sikutaka kabisa kuwa na wewe. Ndo nikaenda kwa mganga akanipa masharti hayo kwamba ukitaka mwachane na mume wako, mpende sana mume wako. Na alinipa siku 30 za wewe kuishi, na leo ni siku ya 29 mume wangu.
Keti.
Kwa hiyo hii ndio siku ya 29. Kesho mume wangu sitakuwa na wewe,
Sikuelewi Keti.
na
Leo siku ya 29, kesho utakuwa na mimi. Sikuelewi.
sitaki kabisa nikupoteze mume wangu.
Keti, unanipotezaje?
Mume wangu, kesho ndo siku yako ya mwisho,
Mapenzi yaishe, yani usinipende tena, si ndivyo?
unakufa mume wangu.
Nakufa?